Ndangulo, Ndangulo the lion. Yesterday I was able to visit your life and I was there asking, where is Ndangulo, where is Ndangulo, because I wanted to see you. Sababu tunaona mwili yako inatumika na shetani kwingine, lakini spirit yako iko na huku kwingine. So ukae ukijiguzaguza at least usikie kama bado uko ama mwili imeshaenda. But otherwise hata wenye wanajaribu kukupiga vita, Ndangulo, you are a chosen, you are extraordinary man. You have the powers of the Lord. That why hata wakijaribu kuchukua mwili yako waitumie huko na sura, bado we unaendelea kuangamiza pande hii ingine. And we were so happy to see our red man coming, and we thought that ni venye amechange, tulikuwa tunafikiria ni venye ameweza kuchange akarudi into normal way. Lakini kumbe alikuwa bado kazi, alikuwa ina mission. Unajua tumezoea tukimuona na red clothes ndio tunajuanga sasa ako kazi, ndio tunajuanga sasa yeye sio yule cameraman tunajuanga sasa ni kitu ingine imeingia. Lakini usiku aliweza kuingia kama mtu normal, tukamuona hadi anashika Bible, anajaribu kusoma, lakini hiyo Bible alishika opposite. Hakuweza kuifungua, hakuweza kuisoma. Direct tu venye alienda kufungua ndiye alianza sasa kusumbuliwa na hiyo mapepo. Na alianza kusumbuliwa na hiyo mapepo sababu the word of God has power and we believe in the power of God. Guys, nguvu za giza hazinanga nguvu na hazitawahi kuwa na nguvu. Hazitawahi kuwa na nguvu hata kamwe, na hakuna siku yenye itawahi fika nguvu za Mungu zishindwe na nguvu za giza. Na I think alikuwa ina mission ya kuchukua huyo mtoto, sababu mliona after alianza hizo vituko zake za kutaka kugeuka, although nguvu yenu iliweza kumshinda sababu hakuweza kugeuka. Hata yeye alisema, akasema nasikia kama the spirit of the red man inanikalia. Nasikia ikinisumbua kwa akili. So huyo jamaa anahitaji kuombewa kabisa. Mnahitaji pastor. Mnahitaji pastor ambaye anajiamini, ambaye anatumia the true word of God, the true spirit of God, mwenye ajajimix like Pastor Joshua. Na ndio chenye kiko ndani ya huyo red man kitaweza kutoka. The evil spirit in that man itaweza kutoka, sababu sasa yule pastor atakuwa na njia zote za kumkemea. I think mnaona mkimwagilia holy water inamchoma. That why mliona ameanza kuchange, ameanza kuchange, ameanza kuchange. Na akaweza kutoka nje akifuatilia mtoto after Emma alichukua mtoto. So mission yake ilikuwa, alikuwa ametumwa akujie huyo mtoto. And I think huyo mtoto mnafaa mumchange hizo nguo mlimchukua nazo, mumchange those lessons, mumchange kila kitu. Mumuvalishe nguo zenye mnajua ni nyinyi mmenunua, ni nyinyi mmetokana nazo. Lakini zile zenye alitoka nazo huko mnafaa mumtoe, alafu huyo mtoto pia mumuombee. You pray for that kid. Ndio ile spirit hata kama itamtrack, do you know these people, they have the tracker, the evil trackers. Na mjui kama huyo mtoto alikuwa ameshawekwa that evil tracker. Sababu mmesikia mmemuuliza amejua aje huko. Akawambia hajawahi poteza njia, hajawahi sahau njia. But mnasema mlihama. Mjue kuna ile kitu yenye inamdrive. Kuna yule mwanaume alipewa akaambiwa yeye ndiye atakuwa na mkomada. Ujue ni mtu anakomadiwa na wale watu. Huyu akina mama wa Malidi na yule boy mwenye alipewa huyu red man akaambiwa utakuwa unaenda na yeye but utakuwa unamcommand. Kila kitu ukimcommand atakuwa anakifanya. So he is commanded to come there and he has the direction through the tracker, through the evil tracker. But amekuja amewakuta mkiwa ready with prayers, mkiwa ready with Bible. So continue praying and you should pray hard. Ndio hata mwili yako Ndangulo iache kutumika kwa shetani. Mwili yako iache kutumika kabisa kwa shetani, sababu yule mtu mwenye anatumia hiyo mwili, in case watu wa kama close wafikirie kumuua, watakuwa wanaua spirit ya Ndangulo.
So Ndangulo, you need to pray hard, ndio hiyo mwili yako iache kutumika huko kwa mapepo, sababu hata wakijaribu hawatakuweza. You are a chosen man of God. It just that you are not pastor, but you are chosen to that mission. You are chosen to destroy those altars. You are chosen to try to rescue those kids. Tumeona Malindi umerescue watoto wengi sana. So hawa watu wakisema wanakutumia, wanataka kukuua, wale wazazi ama wale watoto na wao wakati roho zao zimefurahia that umejaribu kuwaokoa katika hicho kifo ama katika hizo hanga za shetani, wakati umewaokoa pia wao roho zao zikifurahia, Mungu naye akiwa juu anafurahia na anaendelea kukukinga, anaendelea kukuprotect. So hawatakuweza because God is with you. Hawatakuweza sababu everybody is praying for you, Ndangulo and your team. Hawatakuweza hata kidogo. Wataitumia tu hiyo mwili, lakini itakuwa pia inaweza make pia wauawe wote. Continue praying, pray for yourself. Ndangulo, tunaambiangwa mtu anaamkanga hadi unaangalia hiyo mikono yako hivyo unainenea, unashika kichwa chako unakiombea, unashika mwili yako unaiombea, unakemea hiyo mapepo. Unaambia Mungu, mwili yangu si ya kutumika kwa shetani. Shika mwili yako, hata kama ni hiyo holy water, jimwagilie ukikemea, ukisema mwili yako si ya kutumika kwa shetani hata kidogo. Mwenye anaitumia angaike au angamize yeye mwenyewe. Haangaike akose njia akienda mahali mpaka akose amani. Mkoseshe amani kwa maombi, mkoseshe amani kabisa. Ukiamka ama wakati unatoka mnaenda, kila mtu shikeni hiyo mwili. Let me tell you guys, tunaambiangwa unaweza kuwa unaamkanga unajikuta that haupendeki kwenye unaenda. Shika hata hiyo mikono yako iombee, pray for your hands. Shika uso yako iombee, pray for your face. Let us learn to pray for ourselves. So Ndangulo, we love you so much. You are doing a very good work. Unafanya kazi mzuri sana. And that why Mungu hatakubali uangamie. We rebuke the spirit of death when you are young. Tuna rebuke hiyo spirit. Wajimalize wao wenyewe wakitumia mwili yako, wakitumia sura yako, wamalizana wenyewe kwa wenyewe, and you'll be protected by the blood of Jesus. Everybody is praying for you. Kila mtu anakuombea. So Ndangulo, hata kama utaenda those missions ukute umesahau kuomba, you are covered by the blood of Jesus. Sababu watu wanakuombea, watu wanakunenea, watu wanakuitishia protection, watu wanakuitishia security from God. Mungu wetu hajawahi shindwa guys, I'm sorry. Mungu wetu hajawahi shindwa na hatawahi shindwa. Nguvu za Mungu, we use the power of God. We Christians, we serve the living God. Hata wakunywe hiyo damu ya watu, hata wakunywe ya ng'ombe ama wakunywe na nini, they lack only the blood of Jesus. And that why every time we call upon the blood of Jesus, mnaona wameanza kuhangaika, wanahangaika, wanahangaika, wanakosa amani because we believe in God. Ndangulo, you are protected with your team. We love you so much. Continue doing what you are doing. May God continue protect you wherever you are. Mungu atengeneze security ati hata wafanye nini hawatawahi wapata, sababu mnaokoa mioyo ya watu. Tunasikia wanapanga kumaliza Chisaka ati sababu Chisaka anapenda sana kukula, Chisaka anapenda sana watoto, Chisaka anapenda sana wasichana. Hizo ni siri zimejulikana. So may God protect you. May God protect Chisaka and the team and Ibra. Nyote, we are praying for you guys. Continue doing the good work that you are doing. We love you guys. Bye. Let us meet to the next video.